Karibuni wapendwa watazamaji wa Star Extension Media Pro, mara nyingine tena tumetembelea jijini Bergen. Leo tutakuwa na mawasiliano na msanii mmoja maridadi sana ambaye anatikisa sasa hivi jiji la Bergen, Oslo pia, Stavanger kote huko ashachana. Sasa hivi anaanza kutoka hata nje ya Europe, naye sio mwingine, tutakwenda kumsikiliza. Karibuni sana na tulieni, tutakuwa pamoja naye.
Shivo.
Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari zako?
Salama kabisa.
Mimi nafikiri ni mara ya kwanza kukutana na wewe.
Ndiyo kabisa.
Hivi kwa watazamaji ambao wanatuangalia kwenye channel yetu, unaweza kuambia na wewe ni nani?
Naitwa kwa jina la JannickJeezyman, mwanamuziki wa rumba. Natokea Congo, naishi Bergen.
Nakupenda hata waseme nini, oh, nishakubali kuwa wako, nipo tayari kuwa wako. Wambea kazi yao kuongea ongea, eti wananidi, oh, kama ni
Umeishi Bergen miaka mingapi?
Zaidi ya 15.
15. Umezaliwa hapa?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Kuja hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 14.
14.
Yeah.
Vipi hapo hapo ulivyofika Norway ulianza mziki ama career yako ya mziki ilianzia wapi?
Ah, mimi nilivyofika Norway nimeanza kusoma kwanza.
Ulisomea muziki?
Sikusomea music, nimesomea transport logistic. Baada ya pale kadri kisi miaka inavyokwenda, kabla hapo nilikuwa kwanza mcheza football, but baridi ilipitiliza, baridi ilikuwa kali sana. Kwa hiyo ikanitoa kwenye ile kiwango na spirit ya kucheza football. Mwisho wa siku nakumbuka ilikuwa 2010, 2010, nikajikuta tunaanza sikiliza music sana ambayo zilikuwa ni za rap. Kwa hiyo ikaenda hadi mwaka 2012 nikaingia studio mara yangu ya kwanza kufanya first song recording, ilikuwa ni 2012. Kwa hiyo ikaenda hivyo, tukatengeneza nyimbo mbili hiyo 2012. Basi haikuwa serious, haikuwa serious.
No.
Basi tulifanya tu kama vile tu tuna have some fun na marafiki, lakini ikafika mwaka 2018 kuna siku natokea Johannesburg naelekea Dubai kurudi Norway.
Yeah. Ulikuwa kwenye shughuli za muziki?
Hapana, nilikuwa tu kuenda kuangalia familia.
On vacation, yeah.
Yes, ngambo za huko kwetu Congo. Kwenye ya sasa kwenye ndege kutokea Johannesburg kuelekea Dubai, nikasikia tu akili inaniongoza niingie kwenye rumba, yani spirit tu katikati ya hewa tu hivyo.
Ukapitia Johannesburg, South Africa. Ilikuwa mwaka gani?
2000, mwaka 2018.
2018.
18, yeah. Kwa hiyo basi nilivyofika nyumbani nikasubiri nipumzike vizuri, ni refresh ili niingie kwenye harakati ya kuanza fikiria sasa nitaanzaje kama vile solo artist. Yes, kwa hiyo ndio ulikuwa mwanzo rasmi kabisa kuanza muziki.
Sasa idea yako ya kupata eti kwamba uanze muziki wa rumba, uwe artist wa soul artist umesema.
Yes.
Vipi, ulikuwa una watu ambao ulikuwa na collab nao ama ulianza peke yako ama ilikuwaje?
Mimi nimeanza peke yangu kabisa, kwa sababu kumbuka nilikuwa mawazo ilinikuja peke yangu. Nikasema kwa kuideliver vizuri inahitaji muda nifikirie, nijue jinsi nitaanza. Kwa hiyo nikapata nafasi ile Mungu ameniruhusu, na ndio jinsi nimeanza mpaka leo hii. Yeah.
Sasa mpaka sasa hivi kuanzia 2018 mpaka leo hivi tuko mwaka wa 2022, mwaka unaisha.
Ndiyo.
Vipi, kuna kazi ambazo umezifanya hapo katikati ama ndo bado unaendelea kufanya ama bado unafikiria?
Ndio, kazi zipo nyingi tu sana, kwa sababu ukiingia kwenye YouTube account yangu utakutana na baadhi ya kazi ambazo tayari nimesha deliver, zipo official, zinapatikana katika platform zote ambazo unazifahamu wewe za muziki.
Hiyo unapatikana kwa jina gani?
Jannick Jeezyman.
Janine.
Jannick Jeezyman.
Jannick Jeezyman.
Yes.
Jannick Jeezyman.
Yes.
Vipi, kuna nyimbo gani sasa hivi ambayo ina hit? Sasa hivi
Ambayo inaitwa kwa sasa inaitwa Nishakubali.
wimbo unaitwa Nishakubali.
Yes.
Hebu tupe kionjo kidogo tusikie.
Doro baby, ninakupenda mama, oh. Nakupenda hata waseme nini, oh, nishakubali. Check out on YouTube. Jannick Jeezyman.
Njoo na mziki mzuri wa rumba, njoo kubembeleze na mziki mzuri wa rumba. Nataka dunia yote ijue nakupenda, na moyo wangu nakupa upeleke unapopenda. Chukua yote usiache kiporo, macho watoke kwa mashikoro. Nataka dunia yote ijue nakupenda, na moyo wangu nakupa upeleke unapopenda.
Anaitwa Doro Baeleze.
Baeleze. Yes.
Hivi Doro ni nani ndugu yangu?
Mama ya bana.
Mama ya bana.
Oui.
Mna watoto nao wangapi?
Bado hatujakuwa na watoto, lakini ni mke ambaye anatakiwa kabisa kukua kwenye maisha yangu.
Hamjakuwa na watoto. Anaitwa Doro.
Boss.
Video ipo out?
Video tayari ipo YouTube.
Mmecheza naye Doro?
Hapana, bali aliyehusika mle role ni Esperance Mama na Gabi.
Esperance Mama na Gabi.
Mama na Gabi. Yes.
Mke wako wa pili?
Hapana, ule ni alicheza kama muhusika kwenye ule wimbo. Yes. Na kwenye ile wimbo kabisa.
Muhusika kwenye wimbo. Okay, wimbo upo out, kila kitu kiko vizuri.
Tayari videos, good melody, enjoy. Yaani ukiingia tutaenjoy kwenye YouTube, ukitafuta jina na utanielewa kitu gani ambacho naongelea hapa.
Esperance Mama na Gabi.
Ndio.
Vipi, amehusika, ameimba kwenye huo wimbo?
No, amecheza role kama the robots.
Kwa hiyo hamna sauti ya mwanamke ambaye
Hamna kabisa, ni role tu amehusika, kwa sababu yeye pia ni shabiki wangu mkubwa sana na enjoy kabisa the best of me. Yes.
Naitwa Esperance Mama na Gabi.
Mama na Gabi. Yes.
Okay. Ni vizuri sana na naamini kwamba mashabiki wetu wataona ngoma zako, wanazikubali kama zilivyo. Lakini labda tuulize tu, vipi, kuna kazi zingine ambazo zinatoka mwaka huu ama ndio hiyo ya mwisho mwaka huu? Kwa sababu sasa hivi ni mwezi wa 12 tunakaribia.
Nina sebeni moja hivi nataka niachie kabla mwaka haujaisha. Kwa hiyo ukisubscribe tu hapo kwenye YouTube utakuwa mtu wa kwanza kuiona hiyo, yani mwezi kesho, mwezi wa 12.
Inatoka lini? Ni audio kwanza ama ni video kwanza?
Itakuwa audio.
Itakuwa audio.
Yes.
Video lini?
Video mwaka kesho.
Itakuwa kali zaidi ya Doro Mama na Gabi.
Hiyo ni lazima. Ni lazima kabisa itakuwa.
Ni lazima.
Na hiyo isitoshi, kuna collab inakuja na H Baba.
H Baba.
H Baba ambaye ni msanii wa kitambo sana. Kama kweli unafuatilia muziki ya kwetu East Africa, ni lazima hauwezi kosa kumtaja H Baba na wengine ambao walitangulia wakina Mr. Nice huko. Yes.
Vipi H Baba mlikuwa naye Norway kupiga collab?
Kukuwa naye hapa Norway.
Si una ngoma naye?
Tunaandaa ngoma tayari.
Mnaandaa ngoma.
Upande wangu tayari nisha rekodi. Kwa yeye na yeye pia tumeshamkabidhi upande wake amalizie.
Mixing itakuwaje na video mnatarajiaje?
Ile tutaifungia safari ili kupata the best. Yeah, itakuwa ni Norway na Tanzania. Yes.
Yeye atakuja Norway ama wewe utaenda Tanzania?
Nitashuka huko Tanzania.
Utaenda Tanzania.
Yes.
Vipi, neno moja kwa mashabiki ambao wanakuangalia wa Star Extension Media Pro na mashabiki wako kwa jumla kuhusu ngoma zako ambazo zinakuja na ambazo zilizopo? Kuna neno lolote ambalo unaweza kuambia watazamaji wa Star Extension?
Waendelee tu kusubscribe. Kuna mengi ambazo, kazi nyingi ambazo zinakuja hapo kwenye YouTube account yangu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Utapata kila kitu ambacho Ninaandaa huko kwenye YouTube account yangu. Asante.
Asante sana mtazamaji wa Star Extension Media Pro, kama mnavyosikiliza anaitwa Jeezyman Yannick. Nyimbo yake maridadi sana ambayo ameiongelea sasa hivi ambayo ipo kwenye top ni Nishakubali. Alafu ampiga voko moja kali sana, Doro baby.
Ninakupenda mama. Yes.
Basi endeleeni kusubscribe channel yake, anaitwa Jeezyman na mengine mtayapata. Kwa hiyo kwa niaba ya Star Extension Media Pro mlikuwa nami Mathias Yese MC Maridadi kutoka jijini Oslo, Norway, na sasa hivi tumefunga kipindi chetu. Asanteni na muwe na siku njema. Asante, kwa heri.
Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.